Kati ya maneno pia ambayo kwa akisemekana, moja kati ya msanii ambaye unaonekana unamsupport kwa asilimia kubwa sana Harmonize. Watu wanasema kama sasa hivi H Baba na Harmonize kama hakuna ile ukaribu kama ilivyokuwa mwanzoni kipindi kile anaanza kutoka Wasafi. Hii tumekutana na wewe, hem tujaribu kuizungumza hii ukaribu wako na Harmonize. Watu wanasema kama sasa hivi hauna ule ushikaji wa kivile. Hem tuweke sawa bro.
Unajua mimi nataka niwaambie watu mambo mazuri hataki haraka. Alafu Harmonize na mimi tunavyoishi ni mtu na kaka yake. Hatuishi kama shabiki au mtu tu baki, hatuishi hivyo. Yaani sasa tunaishi vizuri. Na hata hii simu ni yeye mwenyewe anipigia sasa hivi. Jeshi. Niko hapa nje. Sema tu nyinyi mko wapi? Haina neno. Sawa. Unaona? Kwa ni vitu ambavyo watu sasa wao wana tafsiri tofauti. Konde ni mtu mmoja ambaye anapambana sana. Wengine wanasema kwa nini amposti H Baba? Mimi ndio sitaki aniposti. Mimi ndio sitaki. Kwa sababu kuna wasanii wengine wana fan base kubwa, wanaamini Harmonize akimposti H Baba basi anataka H Baba ashindane na wale wengine. Kwa hiyo nimemwambia mimi sishindani na mtu, usiniposti. Ili wao waone kabisa kwamba hivi H Baba fan base yake ni ndogo, apambane na fan base yake.
Huu ni mpango ambao
Mimi ndio napambana na watu wangu wale ambao ndio nao wadogo ndio wananitosha mimi. Alafu baadaye yeye atakuja kuwapa jibu kwa nini alikuwa anafanya hivi.
sasa huoni kama hiyo itakuwa unagusa. Sasa wewe ni mwanamuziki lakini pia umetoa nyimbo karibuni mbili, lakini katika hizo nyimbo watu walitegemea kuona kwa support ambayo huwa unaitoa kwa Harmonize, walitegemea kuona labda kuna kitu chochote ambacho Harmonize atakifanya, aidha kuposti nyimbo zako, lakini watu wameona ola, hata hiyo haiku picha sawa siposti, lakini hata kazi ambayo umeifanya pia.
Mimi ndio nilimwambia, sio yeye. Mimi nalijua game kiupana zaidi kuliko watu wengine wanavyofikiria. Kwa sababu nimekaa kwenye game kwa muda mrefu. Sitaki nimuingize Harmonize kwenye matatizo. Na wajua wanafiki ni wengi. Yaani wanasubiri Harmonize ni post. Waanze wana screenshot pale alafu wanasema hata uwe na Harmonize hamwezi kushindana na watu fulani. Ndio lengo lao. Kwa mimi nalijua lengo lao na nia yao. Kwa sasa hivi wanapambana na H Baba tu. Hebu jiulize. Timu nzima wanapambana na msanii ambaye muda mrefu hajatoa wimbo miaka 7. Hapo wewe ndio jipi, hapo ndo sasa hivi na enjoy. Siku ya tatu leo na 36, sio 36, sio naenda ngapi sasa hivi? Doze doze
Nenda 40.
inakimbilia 40. Sasa mimi kwangu ni sherehe. Kwangu mimi ni sherehe, ni hatua kubwa hajawahi kutokea. Kwanza ni kipindi kirefu mimi sipo. Tafuta wasanii wa zamani. Mtu anaenda miezi 6 ndio anafikisha 30. Miezi 8. Kwa mimi niko pazuri. Kwa watu wanasubiri Konde amposti H Baba. Watafute vya kuzungumza, na mimi sitaki wapate vya kuzungumza. Konde sitaki aniposti. Ila atakuja awape majibu kwa nini alikuwa anafanya hivyo, atawapa majibu yeye kwa nini alikuwa anafanya hivyo. Suni wataelewa maana yake ni nini.
Baada ya kumzungumzia sana Diamond, kumsifia hapa katikati, wakaona au H Baba atakuwa sasa hivi anataka kuhamisha upepo, anataka ahamishe upepo fulani hivi aende huko awe sasa hivi anasupport huko, sababu watu kuzungumzia hiyo mambo kama hizo.
Wasafi. Aende Wasafi. Umeishiwa? Umeona? Hiyo si kweli. Mimi ni shabiki wa muziki mzuri. Mimi ni shabiki wa mtu anayeongea kitu ambacho kinaeleweka. Ukikosea mimi nakuchana tu. Hata ukinichukia isaidie. Kwa sababu najua umekosea na najua kabisa unapotosha umma, mimi nakuchana. Lakini kama uko sawa, hata siwezi kuchana. Yes, kwa mimi nasimama na Diamond kwa kumelezea kwamba anapokosea ndio huwa anazungumza. Kama yuko sawa huwa anazungumza. Sina tatizo naye. Na sinaga tatizo naye kabisa. Ila anapo, kwa mfano, kwenda kumdai Harmonize milioni 600, nisizungumze vipi?
Achana wale makaka wengine wa Bongo Flava sio wanamwaga kukaa kimya. Wanakaa kimya kwa sababu wanaogopa kitu ambacho sio uoga, sababu hii sio kesi wala sio dhambi. Msanii mwenzio anapofanywa kitu kibaya kuzungumza ni jambo la kawaida. Mjomba, mimi kwambia milioni 600 ni hela nyingi sana kumwomba mtu. Kwa lazima nizungumze. Niliumia kwa sababu gani? Najua hali ya Harmonize, najua hali ya sanaa ya Tanzania ni ngumu. Najua hali ya vijana wa Tanzania tuna hali ngumu. Leo hata kama umemsaidia mtu uje umombe milioni 600, hata kama ni mkataba, si sahihi. Tunajenga nini? Tunabomoa. Yeye waliomsaidia shawalipa. Yeye waliomsaidia shawalipa. Aliachana na bosi wake wa kwanza akamove kwenda kwa bosi wa pili, kesi ilikuwa mahakamani. Alimlipa hela zake zote. Na hela ilikuwa ndogo tu. Mbona ni vitu vya kawaida? Kwa na yeye kama alisamehewa na watu, naye anatakiwa asamehe watu. Na yeye alikuwa na mkataba pia. Leo unakuja kumhukumu mtu kwamba ashindwe kulipa apotee kwenye game. Ndio fly wewe. Kwa hiyo unataka kubaki peke yako na watu wako. Kama mziki upo huru, tufanye mziki, kila mtu afanye ya kwake. Tuone hao watoto wake sijui nao, sijui kama watatoboa. Unapokuwa kwenye mgongo wa mtu mwenye nguvu, ujue wewe uwezo wako huna. Uwezo wako wa mziki ni mdogo. Usije kusema mimi na uwezo mkubwa. Ungekuwa mkubwa ungetoka na akakujua. Hukutoka kwa sababu ulikuwa uwezo wako ni mdogo, wewe hujui. Umenisoma? Narudia pointi yangu. Hao wasanii wote alionao yeye chini ya Wasafi, uwezo wao ni mdogo sana kwenye mziki. Wangekuwa na uwezo mkubwa wangetoka kabla Diamond hajawachukua. Kwa nyota walikuwa hawana, wote wanatembea nyota ya Diamond. Yani nyota hawana kazi nzuri. Wanatembea nyota Diamond na wanatembea kazi za Diamond. Kwa Dai kabeba mzigo mkubwa wa watu ambao hawajui hata mziki.
Nani sasa pale Wasafi?
Yoyote aliyoko pale hajui mziki kwa sababu yuko chini ya na hana uwezo wa kumove. Hawezi kumzidi yule pale.
Kwa hiyo msanii yoyote ambaye yuko chini ya Diamond pale Wasafi hajui muziki.
Hawezi kumzidi Diamond. Hawezi kumzidi kwa chochote kwa sababu hata mashabiki hana kwanza. Labda nikwambie, wale wote wanajishaua shaua pale, hakuna mtu anashabiki hata mmoja.
Yupo mmoja pale anamuita nani? Chui, ana tuzo ya BET Awards.
Hana shabiki, hana shabiki. Alienda BET Awards kwa mgongo wa Diamond. Yaani unajua Diamond anakubeba anakupeleka ile sehemu husika. Utashindwa mwenyewe hapo mbele. BET angepajua. Kwa hiyo watu wanaishi kwa sababu ya Diamond tu. Yaani watu wanaishi wanatembelea nyota yake na maisha ya Diamond. Ndio watu wanaishi hivyo. Ndio cheni iliyopo, lakini uwezo wa mziki hawana mjomba. Mimi nimetoka Mwanza nikaenda Dar, nikarekodi, Mungu akanisaidia nikatoboa na nyota kubwa. Leo ukija kusema H Baba una nyota, unajidanganya wewe kwa sababu mimi mpaka kutoboa na nyota kubwa.